Taarifa iliyoweza kutufikia na nimeweza kuretweet moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuadresi Mheshimiwa Luhaga Mpina, ama anaweza kumuita kwa uzamani zaidi ni kwamba alikuwa mbunge wa Kisesa. Sasa nikufahamishe kuhusu ujumbe na nitakusomea na kukuelekeza jinsi ambavyo tafsiri na maana yake ya ujumbe aliweza kuadresi Mheshimiwa Luhaga Mpina. Alizungumza kama ifuatavyo. Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 7 2025, na ilikuwa ni mara baada ya aliyekuwa balozi, ama nazungumzia sasa hivi balozi mstaafu Humphrey Polepole, kwa yote yanayoweza kuendelea ambayo ameweza kuyazungumza kiongozi Humphrey Polepole. Basi neno lake la mwisho kwa Luhaga Mpina lilikuwa ni hivi: kama kweli demokrasia inakuwa nchini na ndani ya chama chetu, kwa nini mnauchukia uamuzi wa Polepole? Yani hapo akiwa anazidi kusisitiza kwamba kiuhalisia imekuwa inaaminika kwamba demokrasia inaendelea kukua nchini Tanzania, lakini pia na ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha CCM. Sasa ni kwa nini kuna baadhi ya watu ambao yeye Mheshimiwa Luhaga Mpina anawafahamu, kwa sababu yeye yupo kwenye mzunguko na yupo kwenye rotation ya kuwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo akiwa anamaanisha kwamba anawafahamu wale viongozi wanaochukia uamuzi wa Humphrey Polepole kuweza kujiuzulu katika idara ya kuwa balozi wa Tanzania. Sasa ni ishu ambayo yeye kama kiongozi akiwa anaamini upinzani unaoendelea hivi sasa umekuwa ni mkubwa kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na hata chini kwa chini, ikiwa kuna watu hawajafurahia uamuzi ama maamuzi ya kiongozi Humphrey Polepole mara baada ya kuweza kuamua na kuweka kalamu pembeni na kuamini kabisa kwamba huu ni wakati ambao yeye kama mtumishi wa Mungu maamuzi aliyoweza kuyafanya ni ya haki na yanastahili. Kwa hiyo Mheshimiwa Luhaga Mpina akaamua kupiga nondo na kutupia cheche zake, huku akiwa na maana kwamba kuna viongozi wanachukia uamuzi wa Humphrey Polepole. Ni kwa nini wanachukia akati wanadai demokrasia inaendelea kukua katika taifa la Tanzania? Lakini pia issue ndani ya chama cha CCM ni kwamba inaendelea pia kuwepo demokrasia hiyo hiyo ambayo imekuwa ikisifiwa. Sasa inabidi wasichukie uamuzi wa Humphrey Polepole ama yoyote ambayo amekuwa akiyazungumza kiongozi Humphrey Polepole ama balozi mstaafu. Sasa cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.